Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewahakikishia Wakenya kuwa huduma za matibabu katika hospitali kuu za rufaa kote nchini zitaendelea kutolewa licha ya mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya sita hii leo jioni. Nakhumicha ameyasema hayo alipozuru na kutathmini hali katika hospitali za rufaa mbalimbali ikiwemo hospitali ya kitaifa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Mwanahabari Husna Mohamed na taarifa zaidi.
I'm here on my routine check, and equally I needed to assess the services that are going on across the country.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ameyasema haya katika ziara yake ya hospitali za rufaa jijini Nairobi. Miongoni mwa hospitali alizozuru ni hospitali ya kitaifa ya Kenyatta pamoja na hospitali ya rufaa ya majeraha ya viungo na uti wa mgongo.
I want to confirm to Kenyans, do not shy away from accessing services, especially at our national referral hospitals, as we wait to resolve the standing issue with the doctors that are on strike.
Kutokana na mgomo wa madaktari, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imekiri kupokea idadi kubwa ya wagonjwa tangu mgomo wa madaktari kuanza.
Actually, the hospital is handling 3 times of its capacity. Like in the theater, maternity theater, normally the hospital runs 2 theaters, but today they are running 5. This is as a result of the inflow of patients and women who would otherwise have been seen at Mama Lucy Hospital, would have been seen at Pumwani.
Mgomo wa madaktari umeingia siku ya sita ya Jumanne 19 Machi. Madaktari kupitia muungano wao wa KMPDU wamesema hawatasitisha mgomo hadi matakwa yao yatekelezwe kikamilifu.
So I want to call upon the governors to equally do the same and ensure that their facilities are operational, that they get to engagement, to discussions with their medical officers, so that they ensure that facilities and services are not interrupted, that Kenyans can access services as and when they need it.
Aidha, swala la hazina ya bima ya kitaifa liliibuka baada ya waziri wa afya Nakhumicha kutambua kwamba Wakenya wengi hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na bima mpya ya afya ya SHIF inayochukua mahali pa bima ya awali ya NHIF, akisema kutakuwa na mpito usio na matatizo.
And we are working to ensure that the transition is as smooth as possible. And for the record, patients will not even notice the change because it's going to be seamless. We have a transitional committee that is in place. It has already developed the roadmap on how we are going to transit. I am aware we have a small challenge in terms of payments, but that is being worked on, and we expect that this week they'll be releasing at least a billion to NHIF, and that then should be take care of the payments that are outstanding.
Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
On Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi.